بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه. Ufupisho mdogo juu ya masala yenye kufungamana na Zakatul Fitri. Kama ninavyofahamu, Zakatul Fitri imeitwa Zakatul Fitri kwa kunasibishwa na Alfitri, kwa kuwa inatolewa katika sikukuu hii ya Alfitri. Ni ipi hukumu yake? Zakatul Fitri wajibatun ala kulli muslim, ni wajibu kwa kila Muislamu. Na haya kwa hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu an abihi qala, anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'iri, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Zakatul Fitri pishi ya tende au pishi ya ngano, ala alabdi walhurri waldhakari waluntha, juu ya mtumwa na aliye huru, kike kiume, wasaghiri walkabir, na mdogo na mkubwa, min almuslimin. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnas ila salah, na akaamrisha hiyo itolewe kabla ya watu kutoka kwenda kwenye sala. Hadithi ni sahihi, ametaja Imam Bukhari na Imam Muslim. Hikmatuha, hikma yake Mtume amefaradhisha kwa sababu, an Ibn Abbas qala faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri tuhratan lisaim, Mtume amefaradhisha Zakatul Fitri iwe ni tahara kwa mfungaji, min allaghwi warrafath, kutokana na maneno machafu na mambo ya upuzi aliyoyafanya. Yani inawezekana mtu katika funga yake kuna mambo yalitokezea ya kuiharibu, ya kuichafua funga, anapotekeleza Zakatul Fitri inatoharika funga yake hiyo. Wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula kwa maskini wapate kula na wao. Faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula, atakayetekeleza kabla ya sala hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat, atakayetekeleza baada ya sala hiyo ni sadaka katika sadaka. Kwa hiyo inatakikana itekelezwe kabla ya kusali sala ya Eid. Ala man tajib, juu ya nani inawajibika? Tajibu ala alhurri almuslim almalik lima yazidu an qutihi, inawajibika kwa aliye huru Muislamu aliyemiliki kile chenye kumtosheleza katika chakula chake, wa quti iyalihi, na chakula cha familia yake, yauman wa laila, katika ule usiku na mchana, usiku na mchana wa Eid. Muislamu atakayemiliki chakula, kwa mfano mtu katika familia yake anapika mchele wa kilo 2 kwa siku. Kwa hiyo ndani ya sikukuu akawa amepata mchele wa kumtosheleza yeye kilo 2 mchana na usiku wake, huyu inawajibika kutoa Zakatul Fitri. Watajibu alayhi an nafsihi wa an man talzamahu nafaqatuhu, itamwajibikia yeye kwa nafsi yake na kwa yule ambaye inamlazimu kumsimamia, kumlisha, yule ambaye anamkimu, manake ile familia yake anayoisimamia yeye ndo kama kiongozi katika familia, anatoa pesa za kusimamia yani chakula na matumizi, mahitaji ya ndani. Kwa hiyo huyu itawajibika itolee nafsi yake na kwa wote hawa ambao wako chini yake. Sharti yake ni sabi yake amiliki cha kumtosheleza katika mchana na usiku wa sikukuu. Kwa hiyo Zakatul Fitri si ya matajiri tu wenye mageti au wafanya biashara tu au watu wenye uwezo tu. Atoka Muislamu na kazi yake anayo, shughuli yake anayo, anaenda kwenye mageti ya watu anaomba Zakatul Fitri, yeye amejisahau kama inawajibika. Anasema ka zaujatihi wa abnaihi wa khadamihi idha kanu muslimin, kama mke wake na watoto wake na wafanyakazi wake ikiwa ni Waislamu. An Ibn Umar qala amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi sadaqati al-fitri an as-saghiri wal-kabiri wal-hurri wal-abdi mimman tamunun, amefaradhisha Mtume, ameamrisha Mtume Zakatul Fitri kwa mtoto na mtu mzima aliye huru na mtumwa, katika wale ambao mnawakimu na wasimamia katika vyakula na mahitajio yao. Qadruha, kiwango chake. Alwajibu an kulli shakhsin nisfu sa'in min qamhin au sa'in min tamrin au zabib, wajibu wa kila Muislamu kama ni ngano, qamhin unga ni nusu, au sa'in min tamrin au zabib, yani nusu ya saa. Lakini Ni pishi moja ya tende au zabib au shair au aqat au ghairi dhalika mimma yaqumu maqamahu, au vingine visivyokuwa hivyo katika vyenye kusimama sehemu yake, kal urzi wadhurra wa nahwiha mimma yu'tabaru qutan, kama vile mchele, katika vile vyenye kuzingatiwa kama ni chakula. Kwa hiyo katika miji yetu sisi asilimia kubwa tunatumia mchele, na kama anavyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullah kwamba mchele ni kitu kizuri kukitoa katika zama hizi za leo. Kwa hiyo itawajibika Muislamu kutoa pishi ya chakula, pishi ya chakula kinacholiwa katika mji, yani ni saa, pishi ya chakula. Naye kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri aliyotaja Imam Bukhari na Imam Muslim, anasema kunna nukhriju zakata al-fitri sa'an min ta'am, tulikuwa sisi tunatoa zakatul fitri pishi ya chakula, au sa'an min sha'ir au sa'an min tamrin au sa'an min aqti au sa'an min zabib, pishi ya chakula au pishi ya ngano au pishi ya tende au pishi ya aqti au sa'an min zabib au sa'an min zabib. Kwa hiyo Abu Sa'id al-Khudri anasema tulikuwa tukitoa pishi ya chakula. Walam yujiz ammatu al-fuqaha ikhraj al-qima, na hawajajuzisha wengi katika mafuqaha mtu kutoa thamani, kutoa qima. Waajazahu Abu Hanifa, na amelijuzisha hilo Abu Hanifa. Dhakarahu an-Nawawi fi sharh Muslim. Qultu wa qawlu Abi Hanifa mardudun, qawli Abi Hanifa inarejeshwa, li'annahu wama kana rabbuka nasiya, kwa kuwa hakuwa Allah Mola wako ni mwenye kusahau. Lau kama ingekuwa inafaa kutoa thamani, basi angelisema hilo Allah kwenye kitabu chake kitukufu au katika lugha ya mtume wake. Walau kanat alqima mujzia labayyana dhalika Allah wa rasuluhu, ingekuwa kima ni chenye kujuzu angekibainisha Allah na mtume wake. Falwajibu alwuqufu inda dhahiri an-nusus min ghairi tahrifin wala ta'wil, jambo la wajib ni kusimama kwenye dhahiri ya dondoo basi na kukengeusha na kuleta ta'wil. Ndugu zangu, katika nukta hii, pamoja na kwamba tunafanya ikhtisar leo, tutasikia kauli za watu wengi wenye kujua dini, wenye falsafa, wenye maarifa machache, wenye kusema wakasikilizwa, kuwasumbua Waislamu kwamba inafaa kutoa pesa, inafaa kutoa pesa. Wewe bakia katika dhahir juu ya kutoa chakula. Umeona kuna haja ya mtu kumpa pesa, msaidie, hujakatazwa. Na kumsaidia huku usikuweke katika siku ya sikukuu tu. Muislamu msaidie mwenzako katika wakati wote anapokuwa na shida. Mtume alichofaradhisha katika zaka ile ni kutoa kiwango. Toa kile kiwango. Umeona kwamba hana kibiriti, mpe, hamna lokataza. Sio huruma, hamna mafuta, mpe, lakini kwanza toa kile kiwango cha mchele kilichotakiwa. Na wakati wa kutolewa kwake ni wakati gani? An Ibn Umar qala amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi zakati alfitri an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salah. Ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri kutekelezwa kabla ya watu kutoka katika ibada ya sala kwenda katika ibada ya sala. Lakini yajuzu ta'jiluha liman yaqbidhuha min al'amilin alayhi qabla alfitri biyawmin au yawmayn, inajuzu kuiharakisha kwa yule ambaye atakayekuwa anaishika katika wale wenye kuisimamia hiyo kabla Eid al-Fitri siku moja au siku mbili. Mtu anafaa kutoa kabla Eid al-Fitri siku moja au siku mbili. Na haya kama ilivyokuja katika hadithi Nafi anataja kana Ibn Umar yu'tiha alladhina yaqbalunaha wa kanu yu'tuna qabla al-fitr biyawmin au yawmayn. Ibn Umar alikuwa akiwapa wale ambao wenye kuikubali na walikuwa wakiitoa, yu'tauna, wakipewa kabla al-fitri biyawmin au yawmayn, siku moja au siku mbili. Kwa hiyo mwezi 29 anaweza akatoa zakatul fitr, pengine watu wake wako mbali, anaweza kalifanya hivyo. Ama kuichelewesha ni haram, haifai, kama hadithi ambayo tuliisoma, faman addaha qabla salah fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salah fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Atakayetoa baada ya sala itakuwa ni sadaka tu, ambaye ametoa kabla zaka yenye kukubaliwa. Kabla ya sala ni zaka yenye kukubaliwa, baada ya sala ni sadaka katika sadaka tu. Nani hupewa zakatul fitri? La tu'ta sadaqatul fitri illa lilmasakin, hawapewi isipokuwa maskini, kama Mtume alivyosema wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula kwa maskini. Kwa hiyo huu ni ufupisho tu wa masala haya ambayo wengi katika sisi tunayafahamu, ni katika mlango wa murajaa Na mudhakara na kukumbushana yale ambayo inawajibika kukumbushana katika kipindi hichi. Nasalullaha assalamata wal afiya wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.